Msanii nyota wa muziki nchini Tanzania 20% amepatwa na msiba mzito wa kufiwa na babake mzazi hapo jana. Baba mzazi wa nyota huyo mzee Hamis Kinzasa amefariki dunia baada ya kusumbuliwa na tatizo la tumbo kwa muda. Mazishi ya mzee huyo yamefanyika leo saa 7 mchana nyumbani kwao Kimanzi Chana, nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. E-Newz inatoa pole kwa wafiwa. Mungu ailaze roho ya mzee Kinzasa mahala pema peponi. Amen. Msanii mkongwe wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Professor J ameongea na E-Newz kuhusiana na studio yake mpya ya Mwanalizombe ambayo itaanza kufanya kazi hivi karibuni, pamoja na ufafanuzi wa swala zima la producer wa studio hii na namna studio itakavyokuwa ikifanya kazi. J amesema kuwa kutakuwa na mchango wake mkubwa katika kusuka kazi za studio hii, na hivi ndivyo the Heavyweight MC mwenyewe Professor anavyosema kuhusiana na Mwanalizombe Studios.
Ya, kitu kikubwa kwanza kilikuwa kinanisumbua ni studio zenye quality, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwenye studio zenye quality kwenye sehemu nyingine, na pia usumbufu wa maproducer hapa, ndio maana nikatengeneza kitu kinaitwa Mwanalizombe Studios ambayo ipo. Kwa sasa hivi niko free kufanya kazi na mtu yote, nitakuwa free mtaa wowote hata usiku wa manane. Kwa watu wategemee, tumesha link na watu, watu wengi wanapenda kazi yangu na watu wengi wameonyesha wanataka kufanya kazi na mimi. So ni nafasi nzuri sasa hivi kuweza kufanya, kwa sababu nitakuwa free na kufanya kazi na wasanii tofauti. Watanzania wasubiri, wa East Africa wasubiri, kwa sababu kuna vitu vingi vikubwa vinafuata kutoka kwa Professor J, the Heavyweight MC, Mr. Red Carpet. Salute. Ya, kwa sababu bado hatujaanza kutangaza vitu vyote. Professor J ni composer, anaweza kucompose kitu chochote, ana compose beats like you know what I mean. Kwa hiyo hata midundo mingine unaisikiaga tunawapa urahisi ma producer wetu kufanya kazi, kwa sababu kitu tunachoandika kinaweza kawa poa, lakini mimi sio producer. Sikupenda kushiriki kwenye vitu vyote kwa sababu nataka nitoe nafasi kwa watu wengine pia, nadhani wana nafasi nzuri ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo watu wasiwe na haraka, producer atajulikana nani ataweza kukaa kwenye mitambo katika vyombo vya kisasa vya Mwanalizombe Records.
Mapenzi ya dhati nilikupa na moyo kidogo, chochote ufurahi.
Wasanii wawili wanaoliunda kundi maarufu la Suba Mkole ambao kwa sasa wanafanya poa kwa kutambulisha kichupa chao kipya kilichobatizwa jina Sonde, wanatarajiwa kufanya kazi mpya ambazo nia na madhumuni ni kuliteka soko la Afrika Mashariki. Wakali hawa ambao majina yao halisi ni Salim Hamisi na Ramadhan Wambua wameongea na E-Newz baada ya kukitambulisha kibao hicho kipya hapa EATV kuwa wameamua kufanya kolabo na mkali wa michano Nay wa Mitego na si mwingine kwa kuwa wanamkubali sana rapa huyo. Aidha, wasanii hawa ambao wapo chini ya kampuni maarufu ya Mac Media wamefafanua kuwa jina la kundi hilo la Suba Mkole limetokana na koo za babu zao kutoka Tanga ambao ni ukoo wa Suba na ukoo wa Mkole, na jina la wimbo wao Sonde ni kifupi cha jina Sondela, ikiwa ni single ya 4 kutoka hewani. Wasanii hawa wamesema kuwa wanawakubali sana wasanii Diamond na mkali wa Bling nchini Kenya Prezzo, na maongezi akiwa poa watapiga kazi na nyota hao. Meneja wao William Riwa amesema project inayofuata itatangazwa rasmi baada ya uongozi kutoka South Africa walipokwenda kufanya maongezi na kituo kikubwa cha televisheni kilichopo nchini humo kukamilika. Kibao cha Sonde kimetayarishwa na producer Shidi Clever na kuongozwa na Abbas Adam kutoka Mac Media jijini Dar es Salaam. Pata kitu hicho kipya kabisa cha Sonde kutoka kwa Suba Mkole. Chezea Suba Mkole, mambo ya Tanga hayo. Kunani pale?
Kwa penzi tapeli, oh mpenzi mama.
Personally, I rock your body. I promise you go home, you won't tell daddy. I give it to you like you never had it.
Personally, personally. Kundi la muziki ambalo ndio gumzo kwa sasa Africa, P Square, ambao mwezi ujao wanatarajia kudondosha onyesho la aina yake hapa Bongo kutokana na ubora wa kazi zao. Wametajwa kuwania tuzo kubwa zaidi ya 2 ambazo zitatolewa kabla ya kuisha kwa mwaka huu. Orodha hii inaweka wazi kwa wasanii hao wanawania tuzo ya Best African Act kutoka kituo maarufu cha televisheni kinachorusha matangazo ya muziki, na sherehe kubwa za ugaji wa tuzo hizi utafanyika tarehe 10 mwezi Novemba mwaka huu. Kwa upande mwingine, P Square wanawania tuzo maarufu za Soul Train za BET, na hii ni kutokana na hit yao inayotikisa dunia ya Personally ambayo imewaingiza katika kipengele cha Best International Performance, na tuzo hizi zitatolewa tarehe 1 mwezi Disemba mwaka huu. Wakati huo Afrika Mashariki inajipanga kwa ujio mzito wa P Square ndani ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Kumbuka siku hiyo muhimu itakuwa ni tarehe 23 mwezi Novemba mwaka huu. Anza kuzichanga, jipange, chezea P Square. Personally, man, that's a hit.
Sexually, dramatically, and she talks say she no one leave. I no go lie, the things within my mind when I see.
Tema mate tuwachape, hey, tuwachape we, tema mate tuwachape wale wajinga mabongo lala, hey, tema mate tuwachape. E bwana, mimi naitwa Madi, usiache kuangalia E-Newz, au sio bwana? Wauni wote tunaangalia E-Newz.
Yani siku ya Jumatatu is me Dominic Nyalifa. Man, as usual, rocking EastAfricaTV. Watch out, man, here I come. Alright, katika Hala 5 yetu hapa kuna dogo ametabasamu, amependeza, ametokelezea. Anasemaje Uncle Nyalifa, shikamoo. Na mimi nasema marhaba my brother. Anasema mimi naitwa Sean Lukindo wa Mbezi Beach, na mpai mama yangu Anna, kaka yangu Meshak, mdogo wangu Sostines na mama mdogo Mariam. Hala 5. Okay, msalimia sana mama Anna, upo? Chezea Anna eh. Brother mwingine anasema hello 5. Thank you very much, keep it up. Ndugu mwingine hapa ametabasamu hapa anasema hi ATV, naitwa Mudi Kambona aka Kiriku, natoka Kiwalani. Leo nimeulamba kabisa kwa kuwapa hai mama yangu na baba, nawaambia nawapenda sana bila kumsahau mchumba wangu nani huyo? Naomi na Juma Madebe. Hala 5 chezea Nyalifa, wewe utalamba mchanga hapa na kuzima tena z hapa na kuzima tena z. Kuna baby drama hapa kapendeza jamani, katoto kazuri. Hey, you look beautiful baby. And so I'm Sarah of Zanzibar. I would like to greet my grandmother Bibi Mary Apiua, my father, mother, Uncle Fred and Auntie Susie Apiua. Thank you Zanzibar. Zenji mpo. Chezea Zenje. Alright, katika video Hala 5 yetu katika Monday yetu. Let's see what's going on. Hala 5.
This is Viscasa K Kasalo watatu, niko pande za Kimara hapa nini Dar es Salaam, mpango mzima. Natuma salamu kwa washikaji zangu watatu, yuko Tiger Nash, yuko Van Jack, yuko Kasalo Jela Deluz nini, mpango mzima. Yeah, you're watching E-Newz, it's Dominic Nyalifa, keep on watching.
E-Newz.